So Mr. Were alipigiwa simu akaambiwa, uko wapi? Tumekuja kwako, sisi ni ma DCI na tumekuja kufanya a search. Sijui kama mnanipata. So wakati Mr. Were alikuja kufika pale akauliza, mko na ule msichana mwenye tulikuwa naye kwa police station? Wakasema hey. My friend alikasirika, alikuja my friend akiwa na guruma kama lion. Yaani mpaka unashindwa kwa nini anaguruma, na huyu ni msichana hata ajui. Huyu ni msichana mwenye alichukua sister yao. Hata kuna mahali washaikutana ama nini na nini, hata hakuna mahali wamevurugana. Unaona? Alikuja akiguruma, akaingia kwa kiuno, akachomoa bunduki juu alikuwa na bunduki juu. Kumbuka ni tajiri, a businessman mkubwa sana huko Meru, ladies and gentlemen. Amekita mizizi huko Meru. Akatoa bunduki, alikuwa anataka kupiga huyo msichana risasi ya kichwa, lakini maaskari wenye walikuwa pale wakamkimbilia, wakamzuia, wakamnyang'anya hiyo bunduki. Wakamwambia huwezi ua huyu msichana. Sisi tumekuja tu hapa kufanya search kwa sababu sister yake amepotea na alikuja kwako. Makosa gani huyu msichana amefanya? Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hii ni simulizi ya huyu msichana kwa jina Dotty Apondi Goga mwenye aliweza kutoweka 2010 mikononi mwa huyu MP kwa jina Charles Ong'ondo Were. Unaona, huyu Charles Ong'ondo Were huu ni ule mheshimiwa ama ule MP mwenye aliweza kushutiwa akitoka kwa parliament sehemu yenye inajulikana kama roundabout ya City Mortuary. Alipigwa marisasi na alipopelekwa hospitali akakufa. Unaona? Sasa guys, let me tell you, huyu MP inasemekana my friend amechinja watu wengi, ameua watu wengi sana. Inasemekana huyu mtu alikuwa cartel, unaona, alikuwa monster. Huyu mtu alikuwa mnyama, huyu mtu alikuwa hajui utu ni nini. Hebu imagine ladies and gentlemen, kuna hii kesi ambayo nimekuwa nikifuatilia ya kwamba huyu mzee kwa jina Were aliendanga huko nyumbani wakati wa campaign, akapatanga kwa boma msichana kwa jina Dotty Apondi nyumbani, akauliza mama yake, na huyu ni nani? Akamwambia huyu ni msichana wangu, ako na umri wa miaka 38, ametoka Nairobi baada ya kupoteza kazi, so anatafuta kazi. Huyo mzee akakuwa excited, akaambia mam, haya, sijawahi jua na kuanga na mjomba ama uncle ambaye anakaa hivi, unaona, kwa sababu inasemekana huyu Pondi ni uncle wa nani? Wa huyo Mr. Were. Unaona? So Mr. Were alimwambia mama, usijali, mimi Meru mahali ambapo ninaishi kwangu niko na biashara mingi sana na hata ningemchukua aende anifanyie kazi. So waliweza kuelewana pale na huyu msichana akapewa mpaka fare na huyo Mr. Ong'ondo Were. Unaona? So ikasemekana huyo msichana ajipangapange, baada ya siku moja mbili asafiri Nairobi na aende hadi wapi? Hadi Meru. So inasemekana huyu msichana sister yake Nancy Adhiambo ameweza kuelezea jinsi ambavyo huyu msichana alitoka Nairobi akaenda nyumbani, ndio sasa wapatane na nani? Na huyu uncle yake kwa jina Ong'ondo Were. Huyu msichana before alikuwa anafanya kazi Steers Nairobi, na baada ya kazi kuisha pale akapata kazi ingine tena pale Nando's, akafanya fanya kazi. Sasa wakati kazi iliisha, alitafuta tafuta kazi, kazi ikakosekana, ndio maana akaamua kurudi nyumbani. Unaona? Kwa hivyo ladies and gentlemen, huyu msichana baada ya kujipanga na kufunga safari ya kuelekea Nairobi, akatafuta gari za kuenda Meru, akaenda kwa anko yake. Alifika, alikaribishwa na Ong'ondo Were vizuri. Msichana alipofika pale akaanza kazi vizuri, unaona. So wiki ya kwanza msichana alikuwa ana communicate na mama yake vizuri na hakukuwa anakosa kuongea na mama yake. Hakuwa anamaliza siku bila kuongea na mama yake. Wiki ya kwanza ikaisha, wiki ya pili ikaisha. Wakati huyu msichana aliingia kwa wiki ya tatu, akaanza kubehave weird, akaambia mama yake, mam, huyu uncle anakujanga kwa nyumba late sana, unaona. Na unaposikia mwanamke akicomplain kitu kama hiyo, inamaanisha huyu jamaa hakukuwa na bibi, na anapokuja kwa nyumba late anakuja akiwa mlevi. So inamaanisha huyu msichana alikuwa anakuwa harassed, labda apashe chakula moto, aletee huyu mwanaume maji ya kunawa, vitu kama zile, unaona.
Na juu ni mlevi, labda alikuwa anamharasi design nyingine si poa. Na kwa sababu huyu msichana hakuwa anataka kuambia mama yake, kwa sababu alikuwa mtu mzima. Huyu ni mwanamke alikuwa na miaka 38. Labda kuna kitu aliogopa kuambia mama yake. So baada ya kuongea na mama yake namna hiyo, huyo msichana alienda mute, hakuwahi ongea na mama yake tena. So mimi ninashuku huyu mtu wakati alikuwa anakuja kwa nyumba usiku akiwa mlevi, ni kama kuna siku aliingia kwa rumu ya huyo msichana na akamshika cha nguvu huyu msichana, na baada ya kumshika, alipomaliza kumubaka ndio alifunguka macho akakuta nimebaka mjomba wangu. Huyu msichana akienda kuripoti huko nyumbani nimembaka, itaniletea shida. Labda akaita ule shamba boy wake, ama zaidi ukipenda house boy, wakasaidiana kunyonga huyo msichana, ama wakasaidiana kumshika na kumfungia kwa nyumba mahali ambapo walimfunga hata mdomo. Walikuwa wanamfungua mdomo wakati wanampatia chakula. Unaona? So inasemekana baada ya kujaribu kupiga simu, familia walipiga simu wakashindwa. Ndio sasa mama ya msichana akaamua sasa kupigia huyo Mr. Ong'ondo Were, akamuuliza, hey, my brother, what is the problem? Napigia mtoto yangu simu, yeye pana iko sika. Ndio sasa huyu Mr. Apondi Were akasema, ama Mr. Ong'ondo Were akaambia mama, pana iko sida, pana jali. Mimi mtoto yako mimi iko natafutia yeye kazi. Already yeye sasa hivi iko kazi Migori, unaona? Kwa banki ya KCB, unaona? Sasa huyu msichana, you can imagine, ati ametoka all the way from Meru hadi wapi? Hadi Migori kwa bank ya KCB. Imagine, bila kupigia wazazi wake simu kuambia ati amepata kazi wapi? Migori. So hiyo kitu my friend haikufurahisha mama. Mama yeye akasema ni sawa, haina shida, na mbona tupigii simu? Ong'ondo Were akamwambia labda ako na sababu zake, lakini ako sawa, ako huko. So hawakutaka kuassume, waliamua kufunga safari. Sister yake huyu mwenye anaitwa Nancy Adhiambo alifunga safari akaenda moja kwa moja hadi huko Migori, na alipofika Migori alienda mpaka kwa KCB akawauliza kama kuna msichana by the name Dotty Apondi. Wakasema hawana staff yoyote by that name. Sasa tena hiyo tena ikaleta mushkil, ikaleta shida. Nancy alirudi nyumbani akaambia mama yake, hakuna mtu kama huyo kwa hiyo bank, hata wanasema hawajawahi sikia kitu kama hiyo. Unaona? Sasa sister yao mmoja mwenye ambaye anajulikana kwa jina Dorcas Goga akaambia Nancy na mama yake, msipanic, labda ana fast. Na unajua wakati ana fast, kwa sababu alikuwa ni mtu pia ameokoka, labda huenda ikawa labda hataki kupigia watu simu, tungoje kidogo. Unaona? Ama tuende kwa Facebook kujaribu kuongea na watu wake, marafiki zake, nini nini. Lakini my friend, walijaribu hizo vitu zote, wapi? Hakuna kitu yenye ilikuwa ina go through. So wakasikizana ya kwamba huyu Nancy Adhiambo afunge safari aende moja kwa moja hadi Meru, aende ajue ni nini kilifanyikia mtoto wao. So akafunga safari na akaenda. So wakati alifunga safari, ladies and gentlemen, akaenda. Inasemekana Nancy wakati alienda Meru alicommunicate na a distance relative wao mwenye ambaye anaishi huko wapi? Huko Meru. So wakakutana, wakapatana na akamhost, unaona? So walipomuhost, ladies and gentlemen, huyu madam akaulizia ulizia pale hivyo huyo kazini yake kwamba huku Meru kuna sister yangu alikuja kufanyia mtu fulani fulani kazi, na ndio nimekuja kumtafuta. Huyo relative akamwambia, I think I have heard that name Ong'ondo Were. I think naweza kukupeleka. So wakafunga safari wakaenda moja kwa moja hadi kwa boma ya Ong'ondo Were. Walipofika kwa hiyo boma walipata houseboy, ama zaidi ukipenda shamba boy. Shamba boy mwenye inaaminika alikuwa ni brother in law wa Ong'ondo Were. Yaani Ong'ondo Were alikuwa ameoa dada yake.
So walikuwa wamemwandika kwa hiyo nyumba, hata ingawaje inasemekana sijui huyo bibi mwenye alikuwa amewanga, sijui alikujanga kakufa, sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So huyu madamu akajitambulisha kwa huyo houseboy, akamwelezea mimi jina yangu naitwa Nancy Adhiambo, na huyu Podi alikuwa ama huyu Dotty alikuwa ni dada yangu, unaona, na ninamtafuta ako mteja, so hatujui mahali ya ameenda. So huyo jamaa houseboy akacheka akalafu akasema ati amepotea, atapotea aje? Na Dotty ako tu kwa hii nyumba, unaona. So wakakaribishwa. Alipoingia kwa hiyo nyumba alirusha macho kwa wall unit yenye ilikuwa pale, akaona Bible ya sister yake, kwa sababu hiyo Bible inasemekana sister yake wakati alikuwa high school alikuwa nayo na alikuwa amechorachora huku kwa kona kona, unaona. So akauliza, hii ni Bible ya sister yangu? Akaambia si nimekuambia sister yako tu ako tu around. So wakaongea ongea nini nini, akaangalia around akauliza, na hii nyumba mbona iko na CCTV? Akasema si ni ya mheshimiwa huyo mkubwa, anatakanga nyumba yake ikuwe kwa sababu ya security. So akaulizwa ako wapi? Ako tu hapa. Na anakaanga wapi, kwa room gani? Akapelekwa na huyo mfanyakazi, akapelekwa kwa hiyo nyumba. Walipofika kwa hiyo room akakuta towel ya kuoga my friend imetumika, imerushanishwa huko, kitanda yenye huyo msichana alikuwa analalia imerushanishwa huko, tunguo twenye alikuwa anavaa twingine tumerushanishwa huko, bag yake iko pale. Akafungua akaona bado nguo zake ziko intact. Akauliza na ako wapi sister yangu? Akamwambia ako tu kwa hii nyumba. Guys, unajua hii kesi my friend, the reason why watu tunasema ya kwamba huyu mwanaume alikuwa muuaji, huenda ikawa alikuwa kwa cult ya devil worshipper, huenda ikawa huyu mtu my friend amekuwa akiua watu for a living. Unaona, hii kesi ni ngumu, nataka mnisikilize polepole na mnielewe. So wakati sister yake alikuwa anauliza uliza maswali, huyo kijana akaambia huyo madam, ni aje? Unajua hata mimi kuwaingiza kwa hii nyumba sikuwa nafaa niwaingize. Hata huyu jamaa akijua nimewaingiza itakuwa shida. So what I need you to do guys ni mutoke nje muende. Kwa sababu saa hii najua CCTV saa hii zimezima na naziangalianga kwa simu. So najua saa hii zimezima ndio kwa maana hata tuona. So we ishia, mimi nitakutafuta nikuambie mahali sister yako wako. Kumbuka, kwa hiyo anasema hako kwa hiyo nyumba, lakini anamwambia aende tena, atamwambia baadaye mahali sister yake hako. So inamaanisha sister yake it is either kwa hiyo nyumba akiwa amekatakatwa, it is either sister yake kwa hiyo nyumba akiwa amefungwa na kamba na amefungwa na mdomo na akafungiliwa kwa kiti. Huenda ikawa alibakwa na huyu mzee my friend na akamfungilia kwa kitanda, miguu huku na huku, mikono huku na huku, anakujanga akimbaka akienda. Kwa sababu kwa hiyo nyumba kwa kona kuna mlango my friend, ilikuwa kwa hiyo nyumba haifunguliwangwi mlango, lakini na nje iko na grills za chuma. Wakashindwa na hii mlango nayo, wakasema hiyo ni ofisi ya mdosi, hakuna mtu anaingianga huko. Hiyo kwanza mdosi mwenyewe ndio uanga anajioshea, ndio uanga anajifanyia kila kitu. So wakashtuka. So wali have kutoka nje, na huyo chali akaulizwa, sasa utanipigia aje simu sasa sistangu akikuja? Na juu chali alisema yeye ananga simu. So ikasemekana akapewa namba ya simu na huyu Nancy akampatia shilingi 100 ya credit, akamwambia please akikuja nipigie. So na akaenda na huyo jamaa akampromise lazima nitakupigia. So wakati huyu madam aliweza kuenda, ladies and gentlemen, alipoenda kwa huyo msichana mwenye alikuwa wanakaa na yeye, aliboeka huko Meru. So ndio akakumbuka wakati alikuanga shule kuna a friend mwenye walikuwa wanasoma na yeye na kwao ni Meru. So akaamua kumpigia simu. Alipompigia simu akamwambia kuja mahali panaitwa Maua utanipata. So alipo kufunga safari, wakati anajipanga kuenda, akiwa kwa barabara akielekea Maua. Sasa unajua hiyo ni the following day baada ya kutoka kwa ile nyumba ya Mr. Were. Ndio sasa huyo chali akapiga simu. Alipopiga simu akamuuliza ni aje, uko wapi? Akamwambia niko tu around. Akamwambia kuja, nataka nikuonyeshe mahali sister yako ako. So huyu madamu akiwa kwa gari ikabidi arudi hadi wapi? Mahali penye huyo chali alisema wakutane, kwa sababu huyo chali alisema wakutane Meru kwa mosque. Sijui mosque iko wapi. So walipoenda kufika pale kupiga simu, akasikia simu inaitana, lakini nyuma yake kuna duka na hiyo simu inaitana ikiwa kwa duka.
So ndo ikashikwa akauliza, ni aje? Kuna chali nilikuwa nimeongea naye kwa hii simu, ndio nataka juu ameniambia tukutane naye hapa. So alipoitwa akaambiwa kuja. Akaulizwa, unataka ule kijana wa Were ndio unataka eh? Au hujakutana na gari ya polisi ikimpeleka nini hospitali? Akasema mimi sijakutana na gari yoyote ya polisi. Akasema my friend, hao watu my friend wamekatakatana na mapanga sijui wapi huku. Sasa polisi wamekuja wamewachukua, wamewapeleka wapi? Wamewapeleka nini? Lakini alikuwa ameniomba simu akupigie. Sasa demu naye ndio huyo tena mbio, juu ilisemekana my friend huyo jamaa baada ya kukatakatwa polisi waliwapeleka hospitalini katika district hospital huko Meru. Ndio huyo tena Nancy akatoka mbio hadi hospitali. Akiwa hospitali anaulizia ulizia, akaona machela imebeba huyo jamaa inampeleka kwa wodi. Ndio sasa walipoenda pale kumuuliza, ni aje, kwani tena kumeenda aje? Ni nini mbaya na wewe? Where is my sister? Akamwambia nilikupigia hata nikuelezee kuhusu sister yako, lakini my friend niliporudi tu kwa nyumba hivi, my friend, wacha nikuambie, mimi nilijikuta tu nakatakatwa, na nilikuwa nataka kukuambia my friend, sister yako hako, lakini kwa hiyo nyumba ya huyo Ong'ondo Were, hiyo nyumba my friend ni nyumba ambayo iko possessed, hiyo nyumba ni ya mashetani, hiyo nyumba ni nyumba mbaya, usikaribie kwa hiyo nyumba. Unaona nimekatakatwa na watu wenye walikuwa wananikatakata hata sikuwa nawaona. Oh my God. Na usisahau yule madamu mwenye ambaye alikuwa sasa ameombwa simu sasa apigiwe, ndiye alikuwa amemwambia sijui ni watu wagani walikuwa wameenda kwa Ong'ondo Were, sijui walikuwa wameenda kutafuta sijui nyumba, oh sijui ikakuaje, vita zikaanza, sijui Ong'ondo Were labda alikuwa nadhani labda ni baadhi ya watu wenye walikuwa wamekuja na sister ya huyu msichana wetu kwa jina Dotty. So I think labda Ong'ondo Were alisema mtu yote akikuja kwa hiyo boma mumkatakate. So hakutaka kujua kama wale ni watu genuine walikuwa wamekuja kutafuta nyumba ama ni nini. Inasemekana mapanga zilianza tu kutembea kwa hiyo boma, lakini vile huyu jamaa alikatakatwa, hapo ndio mimi sikuelewa, kwa sababu kama watu wenye wamekuja kutafuta nyumba wangekuwa hao ndio wamekatakatwa, hao ndio walikuwa nafaa kukuwa wameumia, wala sio mfanyakazi. Juu watu wenye wanatafuta nyumba watafutangi nyumba na panga. So guys, hapo hivyo pia kuna red flag, kuna kitu hatuambiwi, unaona. So tukiendelea, ladies and gentlemen, baada ya huyo madamu kupata hiyo information, alienda moja kwa moja hadi police station, akaenda akaripoti hiyo kesi. Aliporipoti hiyo kesi, ule askari mwenye alimpokea alimwambia hii kesi ni ya Ong'ondo Were. Akamwambia mimi stori za hiyo nyumba ya Ong'ondo Were mimi sitaki hizo kesi, manake wale watu wamedisappear kwa hiyo nyumba, mimi sitaki kujihusisha na kesi yenye inatoka kwa hiyo nyumba. So akamtuma kwa kona, akamtuma huko kwa kona kwa ofisi ya OCS. So alipoenda kwa OCS, OCS akamsikiza. Baada ya kumsikiza akaandika statement, na huyu madamu akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani baadaye alipigiwa simu. Alipopigiwa simu akaambiwa ni aje, sasa hivi Ong'ondo Were ako hapa, nimempigia simu amekuja, unaweza kuja kwa police station. So madamu akakimbia mbio. Alipofika pale akakuta ile statement yenye alikuwa ameandikisha pale kwa police station, kwa meza yenye wamekaa, Ong'ondo Were amepewa anasoma. Huyu madamu akauliza OCS, hii statement inafaa nyinyi mkuwe nayo, mbona yeye anasoma na yeye ndio nashtaki na yeye ndio victim, yeye ndio ako na mtoto wetu. My friend, inasemekana my friend Ong'ondo Were aliambia OCS, my friend, huko kwenye mimi nasimama ubunge, ladies and gentlemen, hawa ni watu wametumwa kukuja kunimaliza kisiasa. Hawa ni political rivals wangu wenye wametumwa na mainini wakuje kunimaliza. So akachukua hiyo statement akakatakata namna hii, akakatakata in pieces, akarusha pale. Kwanza inasemekana hata alirushia OCS. Alirushia OCS hizo makaratasi pieces, na akasema wacha nikuambie, utajua mimi ni nani. So inasemekana baada ya hizo makaratasi kurushanishwa hivyo, huyo Mr. Were aliuliza Nancy, wewe msichana, kwa nini unataka kuniharibia maisha? Kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu? Unaona? So inasemekana kesi kulikuwa na mvurutano pale, alikuwa anataka kumrukia mnyonge, lakini my friend wa maskari wenye walikuwa pale wakazuia Were kufikia huyo msichana. So hiyo siku ilikuwa na mvurugo, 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 huyo msichana akarudi nyumbani. Unaona? So hapo ndio sasa aliweza kuenda Baadaye akaenda kuandikisha statement sasa kwa DCI, kwa sababu DCI ilikuwa tu hapo karibu. Alipoenda kuandikisha hiyo statement yake akaripoti, DCI wakachukua kesi yake vizuri na wakamwambia ni sawa, enda nyumbani tutakupigia. So baada ya siku mbili DCI wakampigia wakamwambia sasa tumeweza kufanya investigation yetu na sasa hivi tushatoa barua ya warrant of arrest, unaweza kuja tuende tumshike. So akakuja police station, wakaandamana na maaskari wengi zaidi kwa boma ya huyu Mr. Were. So Mr. Were alipigiwa simu akaambiwa uko wapi? Tumekuja kwako, sisi ni ma DCI na tumekuja kufanya a search. Sijui kama mnanipata. So wakati Mr. Were alikuja kufika pale akauliza, mko na ule msichana mwenye tulikuwa naye kwa police station? Wakasema hey. My friend alikasirika, alikuja my friend akiwa na guruma kama lion. Yaani mpaka unashindwa kwa nini anaguruma, na huyu ni msichana hata ajui. Huyu ni msichana mwenye alichukua sister yao. Hata kuna mahali washaikutana ama nini na nini, hata hakuna mahali wamevurugana, unaona? Alikuja akiguruma, akaingia kwa kiuno, akachomoa bunduki juu alikuwa na bunduki juu. Kumbuka ni tajiri, a businessman mkubwa sana huko Meru, ladies and gentlemen. Amekita mizizi huko Meru. Akatoa bunduki, alikuwa anataka kupiga huyo msichana risasi ya kichwa, lakini maaskari wenye walikuwa pale wakamkimbilia, wakamzuia, wakamnyang'anya hiyo bunduki. Wakamwambia huwezi ua huyu msichana. Sisi tumekuja tu hapa kufanya search kwa sababu sister yake amepotea na alikuja kwako. Makosa gani huyu msichana amefanya? Jamaa akashuka chini akasema ni sawa, mtasearch nyumba yangu, lakini my friend sitaki kuona huyu msichana kwa nyumba yangu. Akijaribu kuingia kwa nyumba yangu my friend nitaua. So ilibidi DCI waende wafanye search na huyo Mr. Were. Wakaenda wakafanya search, wakamaliza, wakakuja na wakaambia huyo Nancy hatujapata chochote. Wakauliza hakuna hata kitu yoyote ya sister yangu hata nini nini, akasema hakuna. Na ile mlango yenye imefungwa, alisema hiyo mlango tusifungue, hiyo iko na personal things zake. Then huyo Nancy akaambia ma DCI, then hiyo sio search mmefanya. Search mimi nafaa kukua pale, nafaa kusema ni hapa panafunguliwa. What if my sister kwa hiyo room akiwa anaoza ama akiwa hali mbaya? Hiyo ni search gani? So huyo madamu hakuridhika, akarudi mahali alikuwa anakaa. So akiwa amekaa pale, inasemekana msichana mwenye alikuwa amemhost huko hivyo Meru alioverheard watu wakizungumza ama wakimwambia ya kwamba wewe, tunasikia ya kwamba umehost msichana fulani kwako, na tumesikia mahali Were akisema utafutwe uuliwe. Sasa ikabidi huyu madamu ampigie huyo madamu amwambie ni aje, itabidi utoke kwangu kwa sababu nimesikia Were anakutafuta, na akijua uko kwangu atakapokuja atupate tukiwa na wewe, hatujui tutafanyiwa nini. Sasa dem tena akashtuka, nini aanzie wapi nini, akajaribu tena kutafuta ule chali mwenye ambaye sasa ni brother in law mwenye ambaye alikatakatwa mapanga, ule houseboy. Akajaribu kumuuliza zaidi, akamwambia sikiza madamu, mimi nimekatakatwa kwa sababu yako, na kuomba tafadhali, kama unapenda maisha yako na unapenda maisha ya familia yako, wewe enda nyumbani. Huyu mtu atakumaliza, huyu mtu ni mnyama. Toka, rudi nyumbani. Huyu mtu achezwangu na yeye. Kama unapenda maisha yako, enda na ukimbie kabisa, kwa sababu unajua sasa hivi ni wewe anatafuta na atakumaliza. So ikabidi huyu madamu atoke mbio, akaenda akapanda gari na akarudi kwao. Aliporudi kwao, ladies and gentlemen, alisimulia sister zake, brother zake na mama yake hiyo story, ile shida zote alipitia huko Meru. Sasa akaambia mama yake, juu mimi nimetoka Meru, wewe na wewe sasa mama, wewe na wewe enda ukaripoti statement Oyugis police station. Hata wewe pande yako pia labda askari watakusaidia. Akaenda akaripoti hiyo kesi na akapewa OB. Sijui kama unanipata. So baada ya kuenda kukakaa kidogo, aliporudi police station auangaliliwe hiyo OB kama inaendana. Ule askari mwenye alipata kwa reception, ile OB yenye mama ya huyu msichana alikuwa amepewa haiendani na ile statement iko kwa kitabu, kwa sababu ile statement umeandika pale Inafaa kuendana na OB number, kwa sababu wanaangalianga tu OB number, wanaangalia OB number, okay, zimeendana, okay, wanasoma hiyo statement, wanaona okay, inahusu msichana mwenye alitoweka, alipotoshwa na MP fulani, so wanaangalia and then wanakushughulikia. Sasa mama waliposoma hiyo kesi wakaona hiyo kesi ni tofauti na story yenye mama anasema. Mama akaulizwa, kwani kuna mtu yote kwa hii police station mwenye anakujua? Kwa sababu statement yenye imeandikwa kwa hiyo OB yako ni tofauti. So inamaanisha ile karatasi yenye ilikuwa imeandikwa ripoti yako iliraruliwa na mtu na akareplace pale na kitu ingine na akatumia the same OB number. So mama akashtuka akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, ndio the following day mama akapigiwa simu akaambiwa, mama, I am so sorry for your loss of your child, na kuomba please, hii kesi ni kama ni ngumu, manake tumegundua ya kwamba huyo mwanaume mwenye ulishtaki kwa hii police station, bibi yake anafanya kazi kwa hii police station ya Oyugis, unaona? So bibi ya huyu Mr. Charles Ong'ondo Were anafanya kazi kwa hii police station ya Oyugis, so itakuwa ni vigumu kwetu sisi kukusaidia, unaona? Labda uende upeleke hii kesi kutu kwingine ambako huyu askari mwanamke hawezi access, kwa sababu hata ukiandikisha atararua, kwa sababu ni bibi ya huyo mwenye unashtaki. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. So mama alirudi nyumbani akiwa na hasira, my friend, ile kidonda yake, my friend, ile kidonda yake yenye aliuguanga wakati alikuwa anajifungua. Haujui mama alizaa na operation, haujui mama alizaa nomo. Hiyo kidonda haiponangi. Mwanamke yote mwenye amezaa mtoto, hata my friend uishi miaka ngapi, hiyo kidonda ukikumbuka ile uchungu ulipitia ukizaa, hiyo kidonda my friend wanga inarudi mbichi, ile uchungu wa inajirudia, unaona? Na unajua huyu msichana alikuwa mweupe, huyu msichana alikuwa firstborn kwa familia ya watu watano, unaona? Sasa huyu madamu mwenye anaitwa Nancy Adhiambo ni number 5 kwa familia, unaona, mwenye sasa alienda Meru. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Wakati sasa huyu Dotty ndio firstborn, yeye ndio alifungua mimba alafu alidisappear. Hata kama ni wewe utasikia namna gani? Sasa mama aliposhikwa na hasira aliamua kuchukua simu akapigia sasa Ong'ondo Were, akamwambia we Ong'ondo Were, hii maneno gani hii man kocho osiepna akata man ginene yawa in gima iman nyako gima you know, akamwambia mtoto wangu ulichukua ukaua wewe, na tunakuwa threatened mpaka kwa police station hatupati usaidizi. Oh bla bla bla, upende usipende nitakupeleka mbele, lazima hata kama nitaripoti hii kesi makao makuu ya Nairobi. Huyo mzee Mr. Charles Ong'ondo aliambia huyo mama, sikiza mama, mimi wewe iko hapana, cheza na mimi, mimi hauwezani na mimi. Kwa sababu huyo, the reason why huyo Mr. Ong'ondo Were aliwarn huyo mama ni kwa sababu wakati huo kuna CS fulani, assistant CS kwa jina Orwa Ojode. Ojode ule mwenye alikufianga kwa helicopter 2012 June tarehe 10. Huyo Ojode inasemekana, ladies and gentlemen, mahali huyu mwanaume alioa ndiko pia huyu Ojode alikuwa ameoa. So you can imagine how close they are. They are eating on the same plate. Au kuna kitu unaweza peleka mbele, na unaona alikuwa assistant minister of internal affairs, sijui kama internal security. So huyu ni mkubwa wa security Kenya mzima. Hakuna mtu anaweza mfanyia kitu. Huyo ni mtu my friend, hata anaweza kukumaliza. So akacheka, hehehe, we mama huwezi nifanyia kitu. Akacheka. Na mama alipoambiwa hivyo, akalipochekelewa hivyo, mama alisikia tu mwili yake imeisha nguvu. Mama akasikia ni kama spirit yake imeenda.
Na from that day mama akashikwa na depression, amekuwa akikonda, amekuwa akikonda. Mama mwenye alikuwa na mwili mkubwa, mwili ya Kijaluo, mama alikuwa anakonda usiku na mchana. Na wakati huo mama alikuwa na depression, bado kuna watu walikuwa wanakuja kwa mama wanamdanganya, tumeona mtoto wako mahali fulani, tunaweza enda tukuletee. Wanadambia mama wapatie fare waendee mtoto wake. Saa zingine mama anapigia watoto wake wenye wako Nairobi, wengine sijui wako wapi, anawaambia wampatie fare, apatie mtu fulani aende amletee mtoto wake, sijui ameonekana wapi. My friend, wale watu, my friend, unakuta huyu mama hata akiwa watoto wake hawana pesa, inabidi mama auze ng'ombe kwa boma ndio ili aweze kupeana pesa mtoto wake atafutwe. Mama aliuza kila kitu kwa boma mpaka akaishiwa, akiwa tu anadanganywa na opportunist wenye walikuwa wameona mahali pa kukulia. So baada ya mama kukonda na kuisha na mali yake kuisha yote, mama ilibidi alazwe hospitalini, mahali ambapo kila mtu akimtembelea alikuwa anauliza tu, mumenionea Podi, mumenionea mtoto wangu, mmenionea msichana wangu. Ladies and gentlemen, mama alikufa akiwa anataja tu msichana wake kwa jina Dotty. Sijui kama mnanipata. So mama inasemekana alikufa last year 2024. Sijui kama mnanipata. Mama inasemekana alikufa I think 2023 ndio mama alikufa. So you can imagine hizo spirit mbili, spirit ya mama na spirit ya ule msichana mwingine mwenye ambaye inasemekana ya kwamba baada ya mama kukufa, huyu mwanaume alikuwa anataka kukuja kwa hiyo matanga ya huyo mama, huyu mwanaume kwa jina Charles Ong'ondo, lakini akaoniwa ama watu wa pikipiki wakasikika mahali wakisema wanapanga njama, huyu Mr. Charles akikuja tu kwa hiyo mazishi wanaua. Lazima apeane mtoto wenyewe ama akufe. Mambo ni mawili. So kuna wasaliti walimfikishia ripoti, akaogopa kukuja kwa hiyo matanga, unaona. Lakini katika hiyo area kuna watu walisikika wakisema ya kwamba huyu msichana ambaye ni Dotty si ati alikufa, ako uhai, lakini ako na shida ya akili. Ni kama huyu jamaa wakati alikuwa na mbaka, labda alimgonga wakati aliresist, labda alimgonga akaangukia meza, akableed, akapoteza fahamu. Sasa huyu mwanaume akiproduce tu huyo msichana hivi anashikwa. Sasa labda pia hataki kuua, unaona. So akaamua kuficha tu huyo msichana. Ndio kwa maana hiyo rumu inakuanga imefungwa, labda wanampelekeanga chakula wakikuja, wanampelekeanga chakula wakikuja. So fununu zinasema huyo msichana ako uhai, of which nimeona Nancy wakiwa na ndugu zake na madada zake wakisema please, kama kuna mtu yoyote anajua mahali huyo msichana ako sasa hivi, muhusika mwenye ambaye alikuwa amehold huyo msichana hostage amekufa. Kwa hivyo kama kuna mtu yoyote anajua the whereabout ya huyu dada yao, please ajitokeze tu awaelezee. Hata kama atakuja kwa boma usiku, arushe tu karatasi aeleze tu mahali huyo msichana anaweza kuwa, watashukuru. Unaona, watashukuru. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson nimesikia nikiwa na hasira sana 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 kuweza kuona jinsi ambavyo Wakenya wanadhulumiwa. Wakenya mnachagua viongozi ambao ni wanyama. Mkiona mtu kama huyu my friend, wakati wakaazi wa Kasipul walijua akona kesi ya kumtorokesha mtoto wa wenyewe, hawangemchagua. But they went ahead wakamvote huyo mtu. Baada ya kumvote huko mahali kwenye ametoka, inasemekana nyumba yake, my friend, watu wenye wamekatakatiwa kwa hiyo boma, wale watu wameenda kwa hiyo nyumba wakidisappear ni wengi. Akakuja na hizo pesa za damu, akakuja nazo baada ya kutoa watu sacrifice huko mahali ametoka, hizo pesa akatumia kuhonga nazo wamama, wamama wakampatia kura. Baada ya kuingia kwa kiti, the same hooligans wenye alikuwa anatumia kukatakata watu na wao, imagine wakaanza kukatakata watu. Tangu huyu jamaa my friend achaguliwe, inasemekana wale watu wenye wamekufa, wale watu wenye wamekatakata, wale watu wenye wamedisappear mikononi mwake ni wengi sana, ladies and gentlemen, ni wengi sana. So you can imagine mtu kama huyu ni mtu na ambaye hata niliona one of the wife Akilia akisema alinyang'anywa nyumba huko Karen, nyumba ya mapesa mingi. Jamaa siku moja alituma tu watu wa bank ati wachukue nyumba wafukuze familia yake. Bibi mwenye amezaa naye watoto wawili akawachwa bila chochote, ati jamaa amesota. Na bibi anasema huyo jamaa ni setup tu, ni kitu alicome up tu nayo ndio ili wafukuze mwanamke. Sasa inasemekana huyu ni mwanamume amekuwa akipenda wanawake, ni mtu anakuchukua, anakudanganyilia, analala na wewe na pia vile vile anakuua. So ni uchungu sana, hizi ni news mbaya sana kuweza kutokea kwa hiyo familia ya kina huyu msichana Dotty. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. I wish sasa hivi juu huyu jamaa ameuliwa, naomba hii familia ipate amani, kwa sababu my friend, let me tell you, hakunanga kitu mbaya kama mtu wenyu apotee na msiwahi muona, na hakuna vile huyo mwanamke mi naona akiwa uhai kutoka 2010, sasa tuko 2025, that is 15 years ago. 15 years ago, nataka kuniambia huyo msichana amefugiwa kwa room kama ng'ombe, analishwangwa tu chakula? Hapana. There is something my friend, kuna kitu mbaya sana yenye ambayo ilifanyika, kwa sababu kama sio hivyo, sidhani kama huyu MP angetaka kushoot dada ya mwanamke mwenye alifanya akadisappear. Haje sasa, na unasikia damu ni moja. So mimi nawaelezea na nawaambia, mwanaume kulala na niece wake ama na mjomba wake ni vibaya sana. Na kama huyo msichana angetoroka akuja ripoti ya kwamba alibakwa na mjomba wake, that is very bad. Hiyo ni abomination, hiyo ni vibaya. Na unasikia hii familia, huyo Mr. Ong'ondo Were na baba ya hawa wasichana, they are first cousins. They are first cousins. So mababa zao ni kama walitoka kwa tumbo moja. So hata wewe niambie hata kama ni wewe. So inasemekana wakati mama alikufa, alikufa tu akilaumu Mungu bwana yake ambaye ni baba yao watoto. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kama ndugu yake ama ni mkubwa, ni kama first cousin wake. Alikujanga akampatia kazi. Na kwa sababu alimpatia kazi, hakuwahi taka kumsuspect despite all those red flags. Sasa mama alikufa tu akikufa, alikufa tu akikufa tu akilianga tu bwana yake ndio aliua mtoto wake. Unaona? Ama walishirikiana na huyo jamaa kumtoa kafara. Sasa siku moja inasemekana huyu mwanaume alifikanga mahali akasema hapana, na mtoto wangu alienda wapi? Hebu siku moja nitauliza huyu Kasipul ama huyu mbunge Mr. Charles Owere aniambie mahali mtoto wangu wako. Sasa siku moja inasemekana juu huyu jamaa alikuwa ashapewa mpaka kazi kwa ofisi ya CDF akiwa kama chairman. But siku moja aligather tu courage akaenda kauliza tu huyo ndugu yake na kuuliza, where is my daughter? Kwa sababu alikuja kwako. What? Unaniuliza nini? Mimi ukaniuliza hivyo? Si jamaa akaenda nyumbani. The following day kurudi kwa job aliambiwa ni aje, job imeisha. Hivyo ndio alikuwa terminated na mtu mwingine akapewa hiyo kazi. So just imagine my friend, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hili swala. So huyu jamaa hata wenye walimuua my friend, mi nashangaa. Labda ni familia ya huyu msichana, labda walitafuta masinari akamuua, sijui. Labda ni wale watu wenye alikatakata kwa hiyo sehemu ya Kasipul ndio pia waliweza kutafuta masinari akamuua, ama ni business rivalry wake wenye walimtafuta wakamuua, ama ni President William Ruto pia ndio aliunda njama vile atauliwa, kwa sababu pia kuna video tape anaonekana akitukana rais akimuitanga mjinga. Kuna tape inaonyeshana vizuri huyu mwanaume alikuwa anasema yeye hakuna mtu anaogopa kwa hii dunia. The only person mwenye anaogopa ni Mungu peke yake na Raila Odinga peke yake. Watu wengine wote they can go to hell. They can go to hell. Sasa hivi ameweza kukufa na ameenda kwa hiyo hell yenye amekuwa akituma watu. Ladies and gentlemen, hapo ndio mahali mnasikianga watu wakisema ya kwamba if you kill by the sword you will die by that same same sword that you used to kill people. Hiyo ndio tu itakuua. Sasa jamaa amekufa, saa hii ako huko jehanamu, amekutana na zile spirit za wale watu wenye alidhulumu na wale watu wenye aliua, kwa sababu huyu mtu alikuwa na accent ya Homa Bay, Homa Bay namna hii. Huyu ni mtu alikuwa anaongea mpaka huyo mtu alikuwa na alama all over. Kama unanisikiliza hapa hivi na wewe ni mpiga kura, next time ukisikia mtu ako na scandal ya kuua, usiwahi mpatia kura yako, kwa sababu ile siku atapata hiyo kiti atatumia hiyo power ku retain power na kuua watu wengi zaidi, kwa sababu mtu mwenye ako kwa power anatumianga pesa kubribe kila mtu. Kama unaona ule OCS mwenye alienda kusearch hiyo nyumba hakuhusisha huyu madam kwa jina Nancy. What kind of search is that? Hiyo room yenye ilifungwa ndio ilikuwa inafaa ifunguliwe that day, na akijaribu kuresist ashikwe, awekwe pingu, hiyo mlango ivunjwe, ibomolewe mpaka wajue ni nini kimefichwa kwa hiyo nyumba. Ladies and gentlemen, kama wakina Jimmy Wanjigi hao ndio mabilionea na unaona wanabomolewa kwa nyumba zinapigwa search, yeye ni nani? Wakina Miguna Miguna walibomolewa nyumba zikalipuliwa zikapigwa search wakadeportiwa, yeye ni nani? Kwa hivyo my friend OCS na ma DCI wa Meru hapo, kusema ukweli mlitufeli. Ukisikia mtu mtoto wa mtu amedisappear kwa nyumba ya fulani, ni vizuri pia mna pay attention. Hii mambo ya kuhongwa hongwa hii, wacha nikuambie, hizo pesa uanga zinakuja zinakuwa laana, zinakujanga zinamaliza generation yenyu. Utazaa watoto lakini wale watoto wata end up kukuwa tu useless. Ya nini utumie pesa za damu kulea nazo familia yako? Hao family wata end up kukuwa malaya, wata end up kukuwa wezi, wata end up kukuwa tu yani watu wabaya kabisa duniani. Yote tu ni kwa sababu yako wewe mzazi mwenye haujali zile pesa zenye unatumia kulisha nazo familia yako. Ni uchungu sana. Hii kesi imeniumiza sana, lakini sijui wewe mtazamaji maoni yako ni gani? Ningependa pia niweze kusikia una yapi ya kusema hapo kwa comment section. Na kama kuna mahali sijaelezea vizuri pia mnaweza nikosoa, kwa sababu let me tell you, this is the first time I am hearing such kind of an interview from that lady ambaye ni sister ya huyu Dotty. Sisi tunasikianga tu dada yao alipotea hivyo tu, hata ukiangalia kwa mtandao hawaelezi ni nini, lakini at least tumesikia from the horse's mouth. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.